Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi, Haji Manara pamoja na Zailisa. Mange Kimambi bwana ameweza kuona matashtiti, njonjo, pirika pirika za hapa na pale kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa. Jamani, hawa watu wapo katika mahusiano ya kimapenzi na kwa upande wao wanaonesha wanapendana, lakini ndo hivyo, Mange Kimambi yuko tofauti kidogo. Mange Kimambi anasema hili penzi litakuja kufa vibaya kama ambavyo lilianza kwa mbwembwe, litakufa hivyo hivyo kwa mbwembwe kama ambavyo lilianza kwa mbwembwe. Kwa hiyo Mange Kimambi haamini kabisa kwamba hapa kuna penzi litadumu. Mange Kimambi haamini kabisa kwamba bwana hawa watu watadumu katika mahusiano. Anaamini kwamba kama ambavyo wameanza kwa mbwembwe kupitia mitandao ya kijamii, ndivyo hivyo hivyo pia penzi lao litakufa na historia itasambaa, vicheko vitasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ameweza mara nyingi amekuwa akilifuatilia sana. Leo ni safari ya pili sasa kama sio ya tatu, analizungumzia kupitia akaunti yake ya Instagram ili penzi la Haji Manara pamoja na Zailisa. Ameweza kuposti hapa video ya Haji Manara akiwa na Zailisa wakiwa wanazungumza hapa na mchezaji wa Yanga na Zailisa akawa anaonekana kama yuko bored fulani, yuko bored fulani, yani design kama Haji Manara zile mbwembwe zake zote ambazo anazungumza na huyu mchezaji, Zailisa anaona kama jamaa vipi, unajua zile jamaa vipi. So Zailisa akawa kama amejitenga pembeni, akamwacha Haji Manara akawa bado anazidi kuzungumza na mchezaji wa Yanga. Sasa nitakuwekea video alafu nitakusogezea kila ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika.
Pasi Aziz Ki Stefan Ugarte. Bado namtambulisha, namleta star wangu hapa Aziz Ki kwa my friends. Nimekutana na naona mwamba namba 10 hivi, ninavaa namba 10 mgongoni. Yaani likizima linachanganya changanya, jana kafanya pasi moja. Ile pasi yani macho anaangalia huku, kaliangalia goli alafu kapiga hapo. Hatari sana mwanangu. Congratulations brother. Na habari yake mkataba tunamaliza, maana nishaanza kusikia sikia machawa huko mitandaoni, wachambuzi, huyu anaendelea kucheza Yanga, hamna timu itaweza kumsajili huyu. Huyu ni Maradona. Maradona hawezi kuachwa kibwege, kuku nyie. Anacheka tu Azizi. Thanks brother.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mange Kimambi akaja akasema, kakaangu utoto ni mwingi mpaka demu anaanza kuchoka mapema. Kakaangu utoto ni mwingi mpaka demu anaanza kuchoka mapema. Kwa nilichokiona kwenye hii video, hawatadumu hawa watu. Kuna mtu lazima atakimbiwa huko mbeleni. Demu hana ushirikiano kabisa kama ule aliyokuwa nao mwanzo. Mapichapicha amekuwa ni mingi, too much. Anasema don't get me wrong, siwaombei mabaya, ila historia always kwamba ila history always repeats itself. Anasema yani Zailisa alivyo mwangalia Haji Manara hapo ni kama Rushaina pale mwishoni alipomchoka jamaa. This time kaka asizimie tena kama Dubai, tusije kumpoteza. Na Manara alivyo sensitive na mambo ya mitandao, hapo lazima Zailisa akalishwe chini kwamba akalishwe chini, ona watu wanavyo sema vibaya, wanasema hunipendi, next time nipe ushirikiano please. Akaweka emoji ya kulia. So kwamba hata mimi kipindi nasoma huu ujumbe ndo nilichokuwa nakiwaza kwamba Haji Manara kweli hapa hatamwambia Zailisa kwamba hebu ona Mange Kimambi anasema hunipi ushirikiano. Mange Kimambi anasema bwana utakuja kunikimbia. Mange Kimambi anasema umekuwa kama Rushaina. Mange Kimambi anasema kwamba umekuwa bored kwenye hii video. Unaona bwana, lakini Mange Kimambi pia naye ameweza kutilia neno kwamba kabla hata sijamaliza nilichokuwa nakiwaza, Mange Kimambi kaweza kukiongea kwamba Haji Manara atamkarisha chini Zailisa. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, huyu akaja akasema kwamba jamaa kachuniwa mkono. Jamaa kachuniwa mkono, kazuga mara mbili.
Na sio first time demu anamkaushia, ila mwana ana roho ngumu sana. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba anajikaza kulala na huyo baba, anajikaza jamani. Yakaja akasema mkono umekataliwa na bado kapata nguvu ya kuposti. Kwa sababu kwamba ila Kamanara hata mi mwenyewe okay. Huyu akaja akasema pia kwamba jinsi ambavyo alikuwa anamwangalia huyu mwanamke alivyokuwa anamwangalia mwanaume, anasema kwamba inaonyesha kabisa kuwa hawa watu ni hawapendani. Huyu akaja akasema kwamba kuwa na mwanaume mropokaji ni kazi jamani. Huyu akaja akasema na inaboa sana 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 sana. Kwa hiyo akaja akasema ni kazi tena kubwa mno, huwa anachosha mno, kwa sababu kwamba ni vile tu huwezi kumpata. Yakaja akasema, anasema kwamba acha au mwenyewe au mwenye kujisifu mbele za watu, mwanaume kama hivyo ni mbaya sana. Yakaja akasema pia kwamba yani mimi siwezi kuwa na mwanaume mwenye kiherehere cha namna hii. Yakaja akasema pia kwamba yani ni kipaji kabisa na inataka moyo sana. Yakaja akasema kazi kubwa, anayeongea ni yeye, aibu unapata wewe. Kwa sababu kwamba mwanaume asiyekuwa na mshipa wa aibu yataka moyo sana kuishi naye. Yani Zailisa kiukweli kazi anayo. Sio kila hatua anapokwenda kulikuwa na umuhimu gani wa kuonekana. Yakaja akasema kwamba tena ni kazi ngumu mno. Mwanaume anapendeza akiwa na maneno machache kama hapo kwamba kama hapo katulia, lakini yeye mineno mingi kibao. Yakaja akasema pia kwamba huyu subiri apige maokoto yake basi ampige chini. Anasema kavumilia mwanaume, kuvumilia mwanaume mwenye mdomo ni kazi sana. Yakaja akasema kabisa anaongea sana huyu jamaa. Yakaja akasema dada kimoyomoyo anasema huyu sio type yangu kabisa. Basi tu maskini huu. Yakaja akasema kabisa umejuaje dada, anatafuta pesa tu na kukuza jina lake basi. Yakaja akasema pia kwamba unamsifia mwanaume mwenzio mbele ya demu wako, chunga sana mwanaume, chunga sana wanaume wengine type C, hata ukikosea kuweka inaingia. Yakaja akasema pia kwamba kesho na kesho kutwa Azizi akimla demu wake aje aanze kutulilia mitandaoni. Okay.